Young Africans wanakuja uwanjani wakiwa wameandika majina ya wachezaji wao nyuma ya jezi zao mpya za msimu huu. Na tuliyekuwa naye hapa yuko na uzi mpya wa Young Africans wa njano wa msimu huu akiwa ameandika Duke. Unafahamu Duke Abuya bana?
Duke Abuya huyu.
Eh? Nani huyo?
Duke Abuya.
Anaitwa nani?
Duke Abuya.
Sawa, tuangalie kamera tumzungumzie Duke Abuya. Bana, wachezaji ni wengi Young Africans wa msimu uliopita, wa misimu miwili mitatu nyuma. Huyu wa sasa hivi Duke Abuya, kwa nini Duke Abuya?
Duke Abuya tunajua sio mgeni kwenye ligi yetu. Ashakuwa Singida Fountain Gate, akaja Singida Black Stars. Hatimaye sasa hivi wananchi tumemuona anatufaa huyo hapo. Kama unavyojua sasa hivi namba Yanga pale watu wanagombania namba.
Kumbe namba za kugombania Yanga.
Namba za kugombania sasa hivi pale tunaona Chama anaingia dakika 88, 87. Lakini Chama kule si alikuwa panga pangua dakika 90 yumo. Weka weka yupo. Lakini sasa hivi pale kuna Pacome pale, kuna Ziki pale. Ndio maana unaona Chama ndio yule anaingia dakika 87, 88. Kwa hiyo hii ndio Yanga, yani ubora wako wewe ndio utaofanya ucheze.
Bana, mmeonekana kumpokea kwa mahaba mazito na mapenzi ya jumla jumla Duke Abuya. Usajili wake haukuwa na kelele sana, lakini vipi kasi yake? Na juzi amepata nafasi ya kuanza, kamweka benchi Mudathir Yahya basi.
Kwenye usajili ndivyo inavyotokea. Yule ambaye haimbwi sana ndo anayekuja kuwaonyesha mimi najua, mimi najua kushinda yule. Ndio maana unaona Mudathir sasa hivi lazima apambane sana. Lazima apambane sana sasa hivi. Yaani sasa hivi aombe Duke aumie ndio apangwe. Ndio apate nafasi. Lakini sio kirahisi rahisi. Tu lazima umuonyeshe mwalimu kweli najua mimi napambania namba kweli na Mudathir Yahya. Ndio maana unaona Duke huyo hapo. Panga pangua kwenye kikosi cha mwalimu yupo.
Bana, sawa, leo mnacheza fainali dhidi ya Azam FC. Mnaendaenda mnakutana na Azam, mmekutana naye Tanga, mmekutana naye Zanzibar, mnakutana naye hapa. Na mara hizo zote ambazo mmekutana naye mmebeba kombe mbele yake. Safari hii vipi? Azam mnamwambia mnafanya mlichofanyaga miaka iliyopita au mtamuonea huruma?
Azamu, kusema ukweli, Azamu ni wale wale.
Azam ni wale wale kivipi ndugu yangu?
Azamu ni wale wale tu, hawajabadilika. Hawajabadilika kwa sababu Azamu wamesajili ndio, lakini mi naona kama ni wale wale tu, hawajabadilika.
Azam hajabadilika?
Kwa sababu Azamu mpaka sasa hivi beki yao wanaoitegemea ni yani Kibangala, ambaye sisi tumeona haendani na kasi yetu, na ndio sasa hivi wanamtegemea pale.
Bwana Fuentes bana.
Ndio Bangala sasa hivi anakuwa kama anatuma na nani na yule nenda fanya, mimi nipo. Ndio maana sisi hatuna wasiwasi nao, ina maana muda wote waje. Hii ndio Yanga. Yaani ndio Yanga, ni sio hao watu. Yaani sisi kwanza hizi kubwa kubwa tuzipige kwanza, afu wengine baadaye. Maana sasa akubwa, yaani msimu huu hizi 5-5 tunaongeza dozi, sio 5-5 tena.
Mnaanza na wakubwa tu. Kuanzia ngapi msimu huu? 7, 8.
Yaani msimu huu ni 7-8. Yaani unavyokuja ndivyo unavokewa hivyo hivyo.
Kwa mtu anapokuja anapokea dozi.
Anapokea dozi yake ya kutosha.
Shukrani sana ndugu yangu.
Haya, asante asante.